Ramson Nathanaeli Moleli, mkazi wa King'ori Kibaoni, dereva bodaboda. Asubuhi ya leo kumenyesha mvua huko juu, kwa mafuriko ni mengi kama unavyoona. Sasa tuko pale tunasubiri maji yapungue ili tupite tuende kwenye shughuli zetu. Mama Noah imekuja imefunga vyovyote, imepita ikaacha lami ikaingia mtoni, ikaingia mkorongoni, ikachukuliwa na maji. Nikawasha pikipiki nikaja kuitegea kwa huku mbele na relini. Kwa mama tumemkuta huku lakini hajafa. Kwa waliokufa ni wawili, mtoto ndo wako na jitihada za kumtafuta bado mtoto. Ndo kama hivyo.
Walikuwa wangapi kupima kwenye gari?
Mme wa huyo mama anadai kwamba walikuwa sita. Na hapa tumekuta wawili wamefariki, mtoto ndio huyo bado anatafutwa na mwingine. Ndo kama hivyo.
Wewe ulifanya juhudi gani hasa kupiga kelele?
Mimi juhudi nimeipiga kelele at least basi hata kama watasikia wasimame, lakini hawakufanikiwa, wamepandisha vioo vyote. Afu gari ni tinted, hauwezi ona ndani kwanza hata walikuwa wangapi. Ndio.
Ilibebaje yani namna ambavyo?
Ilienda kabisa ikaingia mkorongoni. Live kabisa. Mama mimi nimemkuta huko tayari ametupiliwa na maji pembeni, nikamshika mguu nikamburuta, nikaomba wengine wanisaidie, nikambonyeza tumbo, akatapika maji. Basi juhudi na bodaboda ikawa imekuja akia, maana mimi nilishindwa kuvuka nikaacha pikipiki kule, akapelekwa Boma wilayani.
Mimi nilikuwa na mimi pia nilikuwa msafiri, nilikuwa na pikipiki. Wakati nilikuwa nimesimama pale pembeni, hii gari ikawa imekuja ikawa sasa ikaachia njia kidogo, ndio ikaja moja kwa moja kwa sababu hamna boya za kuonyesha mwisho wa nani wa daraja na lami. Ndio akaja akadumbukia. Alipodumbukia wakawa wanaelea juu, tukawa tukakimbiza, tukawaambia pandisha kioo. Kioo, bahati nzuri gari kwa limeshazima. Hao watoto walikuwa wamepanda mama yao mgongoni. Sasa walipopanda mgongoni, tunamwambia baba, baba atoke ili akimbilie maji yampeleke pembeni ili tuweze kumfuta. Wale wakuu, baba akarukia upande ule, mama akarukia upande ule. Sisi tuko upande huu tukakimbiza mama mpaka tukaenda kumtolea pale. Ndio baadaye sasa tukamtapisha maji, nikampakia kwenye pikipiki yangu, nikamwaisha pale lami. Ndio akapelekwa hospitalini. Kwa hiyo watoto wawili wako hapa. Baba yeye ametokea upande ile na ameshapelekwa. Sababu walikuwa wameshaona basi moja kubwa lilikuwa limetangulia, magari madogo yakaanza kupita. Sasa kuna gari moja limeandikwa ya fresh ambayo ni la maziwa. Nalo lilitaka kuingia hivyo, na yeye alipoanza kuja akaingia barabarani, hakuweza kuelewa mwisho kingo ya barabara, ndio akaingia moja kwa moja, akaja baadaye maji akamvuta, ndio gari likatelezeshea kwenda huko.
Saa moja hivi na nusu, kwa sababu toka asubuhi muda wa tulipotoka pale ilikuwa muda saa 2 tumetoka tukaanza safari yetu kuja hapo. Baada ya kufika hapo tukashindwa kupita kutokana na maji. Pamoja na hivyo ikawa nani magari yamekuwa mengi upande wa pili na upande wa pili. Kwa hiyo pale ikashindikana. Lakini kuna gari moja ilo la Raha Fresh la maziwa likakwama pale, ikabidi walivolitoa ndo magari madogo na yenyewe akaanza kupita. Alianza kupita sasa huyu no ile ambayo sasa ambayo ni nani sasa hivi ni ajali ile likawa wameshaanza kufuata RAV4 ambazo ziliko nyuma. Kwa hiyo alivyofuata yeye ikabidi alivyo nani kateleza, yani kwa mfano yeye anaangalia maji. Kwa hiyo akapita pembezoni ya barabara. Pamoja na ile hofu akakanyaga mafuta kwa resi, kwa sababu hofu imeshamuingia, ndo akaingia. Ndio mimi pale nilikuwa nasema kwamba serikali iingilie kati, kwamba ile lami ina uwezekano wa kubomolewa iwe plain, alafu daraja liwe kubwa, ili maji yakipita pale yanapita maji mengi. Lakini kwa design hii hakuna ambacho tunaweza nusurika, kwa sababu kuna mambo mawili: kutokutoa kifo, kuna mtu kufukuzisha kwa kazi. Kwa mfano mimi naenda kazi Arusha, sasa hivi mimi bosi wangu hajui kwamba nipo kazini au sipo, lazima kazi yangu mimi niko nani. Mwanafunzi anatoka nyumbani asubuhi, inashindikana kwenda shuleni kwa sababu maji kama haya. Kwa hiyo nilikuwa nasema serikali ingilie kati.
Jina ninaitwa Ndekirwa Petro Rio. Kusaidia hii familia hatukuweza kwa sababu kwanza mimi nilikuwa nimechelewa. Nilipofika eneo ambapo mimi ninatokea maeneo ya Kibaoni King'ori. Nilipofika eneo la Kibaoni nikakosa gari, maana nilitaka nilimleta msafiri, mimi ni boda boda. Nimleta msafiri anaenda Dodoma. Kauliza kulikoni leo mbona hamna magari? Tukaambiwa kuna jamu katika eneo la kwa Washumali na eneo hapa hapakuwa na bado ili eneo lilikuwa bado halija maji, magari haikuwa yamesimama, ilikuwa sana sana kwa Washumali. Sasa tukauliza kulikoni, Nini magari hayapiti? Basi tukaambiwa kuna jamu katika eneo ambalo lililotokea tukio. Ndio basi tukaja kuangalia, tukakuta kweli gari limetetereka, limeshuka maeneo haya. Kwa hali ya watoto nafikiri watakuwa bado hawajulikani kwa sababu bado hawajaonekana moja kwa moja. Hawana uhai kabisa sasa hivi. Kama maji unavyoona yaona, hawa watoto hawana uhai. Ndio maana sasa wanashughulikia kuliondoa lile gari ili kuangalia kama wale watoto wako pale ama wamesombwa na maji moja kwa moja, maana kuna uwezekano wa kusombwa na magari.
Wiro Mbise, mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Chama ya Meru. Mwendo wa saa 2 nilikuwa najiandaa kwenda ofisini, kijana wangu akaniarifu kwamba imetokea ajali, Noah alichukuliwa na maji na wako kwenye jitihada za kuokoa au marehemu. Basi na mimi niliahirisha kujiandaa, ikabidi nije kwenye eneo la tukio, lakini wakati huo huo nikamwambia nihakikishie vizuri kwamba kama kuna watu wamekufa. Akaniambia taarifa watakuwa wameokoka watu wawili kwa maana ya dereva ambaye ni tajiri na mke wake, lakini watu wawili anaamini wamekwama kwenye gari. Kwa hiyo na mimi nikachukua hatua mara moja kumpigia OCD kumjulisha kwamba kuna ajali imetokea King'ori na taarifa za kuaminika watu wawili wamekufa, lakini pia wawili wameokoka. Basi na hiyo OCD ndani ya robo saa kwa kweli alifika na kikosi chake, wakaanza harakati za kuona namna gani ya kufanya kuweza kuwaokoa watu waliokwama kwenye gari. Sasa jitihada hizo zilichukua muda mrefu kwa sababu hatukupata chombo cha maana cha uokoaji hadi kampuni ya Robitronic ilipotupa chombo kikubwa ambacho kiliweza kuondoa lile gari kwenye maji na hatimaye kuwachukua wale marehemu.
Baada ya kupata taarifa, baadhi ya watu walikuwa wameokolewa ikiwemo dereva Naiman, lakini wengine walikuwa wameshachukuliwa tayari na maji kuendelea na msafara wa maji ulivyokuwa. Baada ya kufika hapa, tumefika saa tano kama sikosei, maana tumepata taarifa hizo. Tukaanza kufanya search kama ilivyo kawaida yetu, na kama wote tulivyoona maji yanakimbia, yanatoka kwenye mwinuko, kwa pressure yake ni kubwa. Lakini tumeenda pamoja na kufata kwenye mkondo wa maji, tumefanikiwa kuwapata hao watatu ambao walikuwa tayari wamepata umauti na mmoja hajapatikana, na jitihada za kuendelea kumtafuta huyu kijana zinaendelea. Askari bado na wananchi bado wako kule chini wanaendelea kufata mkondo wa maji. Kwa ni matarajio yetu baada ya muda mfupi, kwa sababu tumeambiwa mwisho wa Kia kule karibu na kufika uwanja wa ndege maji yanatapakaa. Kwa kule tunaamini kwa tendency ya maji ilivyo kule atakuwa yanatapakaa chini, kwa pressure iliyopo itapungua na mlalo utakuwa nafuu, kwa ni rahisi sana kumpata. Ingawa kuna changamoto kwa sababu kama tulivyosema huku mbele unaona kuna diversion ya maji karibu 3-4. Kwa kujua kwamba lielekea wapi kwa usahihi na kuwa sio rahisi sana. Ingawa kwa huyu mama wa mwisho tuliyempata kuna kizuizi tulikikuta cha mti mkubwa. Pale ndo tukaona viatu kwamba viko viatu pale, kwa tukajua inawezekana mtu yuko pale. Na kweli kwa kufanya search ya kawaida tukafanikiwa kumpata huyo mmoja. Kwa kuwa yule ni mdogo kwa umri na kwa umbo, yamkini tunawaza labda anaweza kama amepitiliza. Kwa jitihada za kuendelea kufanya search zinaendelea pamoja na changamoto ndogo ya pressure kubwa ya maji, lakini naamini atapatikana. Chanzo cha ajali kwa namna ilivyoelezwa ni kwamba yale maji yametoka mlimani yanashuka. Kufika pale, yule dereva nafikiri alishawishika. Aliona magari makubwa yanapita na yeye akataka kupita. Na inasemekana walimsii usipite, lakini kama tunavyofahamu haraka yetu wakati mwingine inatupa pressure ya kuweza kufanya nini? Kukaidi maelekezo ya wenzio. Na nafikiri aliyapima maji kwa macho. Ifahamike jamani kwamba si vizuri ukiona maji yanapita tairi zako ujue haya maji ni mengi, huwezi jua pressure yake ikoje. Na kama wote tunavyofahamu gravitational force ilivyo, kwamba msuguano wa maji chini, manake tairi hazifiki chini kwa uhakika. Kwa hivyo ni rahisi sana kupata kuondoka. Kitu kikiwa kwenye maji kinakuwa chepesi hata kingekuwa kizito kiasi gani. Kwa hicho ndicho kilichotokea. Kwa maana baada ya kufika pale maji yakaya yanaizidi pressure gari. Kwa pressure ya gari ikawa ndogo kuliko ya maji. Kwa ndo maana maji yakaisukuma gari. Kwa mimi ningesii watu, kipindi hiki cha mvua kama tunavyofahamu, inaweza sinyeshe mvua eneo hili, lakini kwa kuwa sisi tuko katika bonde na maji yanatoka kwenye mwinuko mkubwa, ni rahisi sana Kuleta madhara makubwa zaidi haya. Kama tunavyoona tumepoteza watu takribani 4, kitendo ambacho sio cha kukifurahia. Lakini pia na mali, gari yenyewe pia imezurika na nguvu kazi, wananchi wengi wamehusika katika kufanya maokozi haya. Kwa nafikiri wangefanya shughuli zingine za kimaendeleo, lakini tumebaki hapa tumesikitika. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa wananchi wenzangu kwamba si vizuri ukielekezwa na wenzio, jaribu kutii maelekezo ya wenzio na usione kwamba ukawa wewe una uwezo. Wakati mwingine maelekezo ya watu ni maonyo ya Mungu pia. Sababu Mungu anatuonya kupitia watu na roho zinakwambia. Sasa usipingane na roho yako. Kadri unavyoona kwamba kiasi cha maji kilichopo, kama tunavyofahamu hili eneo wenyeji wanalifahamu, ni eneo ambalo linapokea maji na ndio maana serikali iliweka karavati. Sasa kama maji yamezidi yamekuwa mengi, basi subiri kwa muda. Na uzuri tunafahamu maji yanatoka milimani, kadri mvua inavyopungua na yenyewe yanafanya nini? Yanapungua, hutokaa kwa muda mrefu. Kwa chanzo kilichosemwa ni ukaidi wa aliyekuwa dereva wa hiyo gari kusubiri maji yapite. Uzuri kujiokoa mwenyewe inawezekana. Siwezi nikasema sana, lakini kwa taarifa nilizopata ni kwamba kweli yule mwanaume ndo alianza kufungua mlango. Kwa mke wake pia karuka na yeye karuka. Kwa kilichotokea ni kwamba yeye alikuwa anatafuta namna ya kujiokoa, ingawa alishindwa kuwaokoa na wenzie kwa sababu tayari gari ilikuwa kwenye movement. Sio rahisi kuwaokoa wote kwa sababu wengine walikuwa nyuma, na kama mlivyoona gari ilikuwa inafanya nini? Inazunguka. Kwa hiyo inavyosemekana yeye kajiokoa, inavyosemekana.
Nashukuru afande. Tulipata kulikuwa taarifa kwamba ajali imetokea.
Mm.
Kupigiwa simu tukaambiwa ndugu yetu amepata ajali kwa Noah, na tukachukua hatua ya kuja eneo la tukio.
Mm. Mm.
Kwa ndo tumefika hapa, niko na kakaangu mkubwa hapa, niko na kakaangu mwingine huyu hapa,
Mm. Ah, okay. Ah, poleni
Mimi alinipigia simu.
niko na kakaangu mwingine yule kule.
sana. Pole sana.
Asante. Unajua mimi akanipigia simu, mimi ananipigia simu wakati analia.
Poleni sana. Pole. Pole.
Huyu ndiye alitupa taarifa, tusaidia kama ndugu, ni family friend.
Mimi alinipigia simu anasema Wilba, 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 watoto wangu wanachukuliwa na maji, tunachukuliwa na maji.
Mm. Mm.
Mimi ndo kwanza sijui kama ni ukweli sababu naona kama ni ndoto. Ananiambia watoto wangu hapa ndo wanaenda na maji, watoto wangu wanaenda na maji. Bwana anambia kwani mwana uko hapa? Anasemaje? Watoto wangu wanaenda na maji, wewe sema tu kama wamechanganyikiwa.
Mm.
Nikamwambia Naiman uko hapa? Semaje niko hapa King'ori. Na sasa akampa simu jamaa, kuna kijana amenipa simu.
Nini dasi.
Akawa na kijana ndio yule pale amshana 0758.
Eh. Mm.
Akaniambia tuko na jamaa amechanganyikiwa, ni kweli watoto wake wameenda na maji wote, ndio tunawasaidia kumuokoa hapa. Kama unaweza kutoa taarifa kwao au unaweza chochote, sababu namba yangu alikuwa anafahamu kichwani.
Mm. Mm.
Akasema tu watoto wangu hawapo, watoto wangu wamechukuliwa na maji, watoto wangu wameenda na maji, kwa wananisaidia, ndio nikaenda hapa. Namba ya kwanza nimepita nipata ndugu zao hawa, sababu namba yangu alikuwa anafahamu kichwani. Tukawa tunawasiliana mpaka saa 2 jana usiku. Kwa hiyo kilichotokea pale ndio kwa kwenda kwa hao ndio tunakuja leo.
Poleni.
Asante sana
Mimi nimefika saa 2 na kitu kama saa 3 kasoro.
Ndio.
Saa 2 ile ilikuwa. Tumepata taarifa tukaja mapema na tumekuta gari bado iko kwenye maji. Na tukafanya hizo taratibu. Tunawashukuru wananchi.
Tunashukuru kwa wametusaidia sana.
Kuna mama mmoja hapa akatoa wiloda yake ikaja kutusaidia kuvuta. Tujaribu kuvuta na gari zetu hizi zilikuwa ni ndogo, kwa hiyo wananchi kwa kweli wamefanya kazi kubwa.
Kweli kwanza kuna kijana mmoja amesaidia sana.
Kwa hiyo wamekuja wametusaidia, tumevuta.
Ametusaidia sana.
Ni kweli kama mlivyoona wenzetu wametangulia. Mwingine mama mmoja amepelekwa Boma, yuko hospitali, lakini yule mzee naye ndo ameenda, tumempeleka hospitali hapo, na miili tutaipeleka Mkwaranga. Mimi ni mkuu wa wilaya, nimefika hapa mapema sana na kamati yangu ya ulinzi na usalama. Tulikuwa kwenye ndo tumeingia kwenye kikao, tulipopata taarifa ikabidi tuje kuona nini cha kufanya. Tungetamani kama tungeweza kuwahi na kuweza kutoa, lakini kuna walinzi kutoka kwenye hii shule hapa wamefanya kazi kubwa, na wananchi waliokuwa mashambani wamefanya kazi kubwa ya kuweza kumsaidia huyo mzee pamoja na huyo mama ambaye yuko nani, waliwatoa wakiwa tayari wameshatoka wanaelekea huko kwenye mashamba.
Msaada ni wamefanya sana. Mimi nimewasikia
Kwa hiyo mimi nawashukuru sana wananchi na viongozi wa eneo hili, tunawashukuru sana yeah.
sisi tunashukuru wananchi wa kweli. Kuna kijana hapa amepambana naye sana.
Lakini pia nitoe rai jamani, wakati wengine tunahangaika, wengine unakuta wanapiga picha. Watanzania turudi kwenye maadili yetu. Naomba sana, nimeumia sana, mili inatoka unapiga picha ya mwili.
Unapataje hata
Nimesema ninatoa rai, nikikuta kwenye social media yoyote ile miili, kwa sababu nimeshuhudia hapa wakati inatoka, nikikuta kwenye social media yoyote mtu amepost ile miili, Nitakutafuta, nitakuweka ndani, kwa sababu nafikiri sasa tufike tu hapo. Fikiria wewe yule angekuwa ni ndugu yako, jiweke kwenye viatu vya wenzetu waliopoteza ndugu, sio sawa. Kwa hiyo yoyote yule, kwa sababu niliona watu wanapiga picha, yoyote aliyechukua picha mkaambiane, atakaye posti atajikuta jela. Kwa hiyo naomba sana turudi kwenye yale maadili yetu ya zamani, ule utu wetu. Hizi social media zisitufanye tuwe kama wanyama, tuweze kustiriana tukiwa wazima, tukiwa tumefumba macho. Hii safari ni yetu sote, tuwe na heshima mpaka mwisho tunapoenda kustiriana. Kwa hiyo nawaombeni sana ndugu zangu wana Arumeru, tustiriane, tupendane kama mlivyoonyesha ushirikiano.
Wametusaidia sana.
Mmefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo wale wachache ambao wamechukua zile picha, mzitunze tu huko huko, kama unaweza kuzifuta wewe ni za nini? Futa, tushirikiane pia kwenye msiba mpaka tutakapoweza kuwahifadhi wenzetu. Lakini pia tuna mtoto mmoja ambaye bado hajapatikana. Tuendelee ndugu zangu, na waombeni, tuendelee kufanya kazi ya kupita kwenye huu mto, tumtafute na yule mtoto tumpate, ili tuweze kuwahifadhi wote kwa pamoja. Kwa hiyo poleni sana ndugu zetu, poleni sana, poleni wananchi wote, sisi wote ni ndugu, poleni sana.
Mheshimiwa, ni kaka ni family iliyopata hili tatizo.
Ndiyo.
Tunaomba kushukuru sana wewe, naomba kuwashukuru wananchi sana, kwa sababu ni muda mfupi kwa kweli umetupigia na kweli tumekuja tumekuta angalau ndugu zetu wameopolewa. Tunaomba Mungu kwamba na huyu mtoto mdogo apatikane. Tunawashukuru sana. Nashukuru.
Tunashukuru kwa jumla kweli.
Ile ni family ya mke na watoto na dada na kajomba. Kwa hiyo ni family.